Hii ni Kadoshi TV, always on time.
Moja kwa moja ni kutoka ndani ya jiji la Arusha, na kwa bakti nakutana na Kamishna wa Uhifadhi, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori nchini, kwa maana ya TAWA. Huyu ni Afande Mabula Misungwi. Mapori ya akiba na mapori tengefu, kwa lugha nyepesi kabisa, kuna utofauti wa kwanza, haya ni maeneo ya namna gani na yana utofauti wa namna gani? Kwa lugha nyepesi kabisa, Mtanzania wa Mbozi, Magu huko na kwingine kwa aweze kuelewa.
Mapori tengefu yanaanzishwa na waziri mwenye dhamana wa kusimamia, na wewe unatangaza maeneo ambayo yana rasilimali ya wanyamapori au yana rasilimali muhimu kama vyanzo vya maji. Yakishafanyiwa tathmini na kuona kwamba ni muhimu, yanafanyiwa tathmini, yanawekewa mipaka na waziri mwenye dhamana ya rasilimali ya wanyamapori anayatangaza. Lakini pia mapori ya akiba ni maeneo yote ambayo pia yana rasilimali za wanyamapori, lakini pia yana umuhimu kiikolojia, ambayo pia yanafanyiwa tathmini, mipaka yake inabainishwa na kutangazwa kwenye gazeti la serikali, na rais anatamka kwamba yanakuwa mapori ya akiba. Tofauti na maeneo mengine ya uhifadhi, mapori tengefu na mapori ya akiba tunaruhusu matumizi ya aina zote, kwa maana ya matumizi ambayo yanahusisha uvunaji na matumizi ambayo yanahusisha ambayo sio ya uvunaji, kwa maana kama vile utalii wa picha. Niseme tu tangu kuanzishwa kwa TAWA sasa hivi tumefikia hatua kubwa sana katika swala la uhifadhi, kwa sababu utakuta haya mapori ambayo unasema mapori tengefu, mapori ya akiba yalijaa ng'ombe, lakini tangu kuanzishwa kwa TAWA na TAWA kuanza rasmi kutekeleza majukumu yake hapo mosi Julai 2016, kazi ya kwanza ya TAWA ilikuwa ni kupambana na kuhakikisha kwamba haya mapori yanahifadhiwa, kwa maana ya kuondoa uhalifu au matumizi mengine ambayo hayaruhusiwi katika yale maeneo. Kulikuwa na mapori kama ya Maswa yalijaa ng'ombe, kulikuwa na mapori kama ya Moyowosi yalijaa ng'ombe. Mapori mengi ukikuta yalikuwa yamevamiwa ng'ombe na pia watu walikuwa wanafanya matumizi ya kila aina. Sasa kwa hali ilivyo sasa hivi bado tuna changamoto, lakini imepungua sana ukilinganisha na miaka ya nyuma. Changamoto tunayokutana nayo katika kusimamia haya maeneo hususan kwenye swala la ulinzi, watu bado wanaamini kwamba walivyokuwa wamezoea zamani ndivyo ilivyo. Sisi kama TAWA tumejipanga kuhakikisha kwamba tunatekeleza wajibu wetu ipasavyo, kwa kuanza sasa kuainisha maeneo au mipaka ya maeneo yetu, kuiainisha na kuweka alama za wazi ambazo zitatumika wananchi kuelewa. Na hili tunalifanya kwa kushirikisha serikali za vijiji, wilaya na mkoa na wananchi wenyewe wakati wa kuweka hizi alama. Sasa tumeshaanza na maeneo kama mapori ya akiba Mkungunero ambayo pia yalikuwa na migogoro mingi sana. Kuna pori la akiba Swaga Swaga, tuna mapori ya Tengefu la Kilombero ambalo pia ni ndio sasa chanzo cha maji kwa ajili ya bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo tutaenda hivyo maeneo yote ambayo tunasimamia kuhakikisha kwamba tunaainisha mipaka na kuweka nguvu. Na kuhusiana na rasilimali watu, hili swala linashughulikiwa. Hivi majuzi tayari tumeshaanza kupata askari, tumeshaanza kuajiri askari, tumeajiri askari kama 84, lakini na bado wengine vibali vinatoka taratibu.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.